E bana, hawa ndo wakali wa sayansi ya kompyuta ambao wanakiwasha Bongo Flevani. Nani amesema kwamba wasomi wanapenda kazi za kuajiriwa pekee? Bila shaka sio wote wenye mawazo hayo, na ndio maana wasanii kama Roma Mkatoliki, Jux pamoja na Nahreel waliobobea kwenye utaalamu wa sayansi ya kompyuta wameweka vyeti ndani na kujikita kwenye muziki. Hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri, na hawa ni wasanii ambao wamepata utaalamu kutoka katika vyuo mbalimbali, iwe kwa kujua ama kwa bahati mbaya. Watatu hawa wamekuwa na mambo yanayoshabihiana katika ukuaji wa muziki wao na kufanya mambo makubwa sana wakiwa masomoni. Kipindi wimbo wa Roma Mathematics unatoka ilikuwa ni mwaka 2012, ndo alikuwa anamaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, yani UDSM, pale alipokuwa anasomea masomo ya sayansi ya kompyuta baada ya kuachana na kazi ya ualimu. Wimbo huo ulifanya vizuri na kumwezesha kushinda tuzo mbili kutoka Kilimanjaro Tanzania Music Award KTMA mwaka 2013, kipengele cha msanii bora wa hip hop na wimbo bora pia wa hip hop. Mwaka 2017 mkali wa R&B Jux alihitimu chuo kikuu cha Guangdong kilichopo Guangzhou nchini China alipokuwa anasomea sayansi ya kompyuta, na huko ndipo alipoimarisha biashara yake ya nguo kupitia chapa yake African Boy ambayo sasa imekuwa kubwa, ina maduka yake yanayouza nguo na bidhaa zingine za urembo maarufu kwa vijana wengi. Akiendelea kusoma China, Jux aliweka alama katika muziki wake. Hii ni baada ya kufanya video mbili akiwa huko. Video hizo ni pamoja na Uzuri Wako pamoja na Nitasubiri. Hata hivyo, video ya Uzuri Wako ilitoka mwishoni mwa mwaka 2013 na ilifungiwa kutokana na kutokuwa na maadili. Lakini pia mwaka 2014 Baraza la Sanaa Taifa BASATA liliondoa video hiyo kuwania tuzo za KTMA. Lakini pia upande wa Nahreel anayeunda kundi la Navy Kenzo pamoja na mwenzake Aika amesoma masomo ya sayansi ya kompyuta nchini India katika chuo cha Punjab na kuhitimu mwaka 2011. Akiwa huko ndipo nyota yake ilianza kung'aa katika muziki akiwa kama mtayarishaji wa muziki kwa wakati huo. Akiwa India, Nahreel alitengeneza wimbo wa Joh Makini unaoitwa Steam Zimelipiwa ambao ulifanya vizuri hadi kushinda tuzo ya KTMA katika kipengele cha wimbo bora wa hip hop kwa mwaka 2010. Lakini Nahreel ndiye aliyetengeneza wimbo wa Roma unaoitwa Tanzania, ulitoka mwaka 2008 na kumtoa rapa huyo kimuziki. Wakati Roma anatoa wimbo huo alikuwa ni mwalimu mkoani Tanga, na siku wimbo huo unatambulishwa kwa mara ya kwanza kwenye redio alikuwa nyumbani pamoja na rafiki zake. Kipindi Jux bado yuko masomoni, Nahreel pia alitengeneza wimbo wa Jux Looking for You, ngoma ambayo amemshirikisha Joh Makini. Ngoma hiyo inatajwa kumtambulisha mwimbaji huyo kimataifa zaidi. Ikumbukwe June 2015 wawili hao walishinda tuzo kwa pamoja. Jux alishinda tuzo ya KTMA katika kipengele cha wimbo bora wa muziki wa R&B kupitia wimbo wake wa Sisikii, huku Nahreel akichukua tuzo ya mtayarishaji bora wa muziki wa Bongo Flava. Nahreel anasema kuwa anatumia taaluma yake kufanya mambo yake binafsi, na msanii Billnass ambaye msomi ngazi ya stashahada ya usimamizi wa fedha, yeye anasema hajafikiria kabisa kuajiriwa kwa sababu kwenye muziki anapata fedha ambazo kuna muda zinaingia akiwa amelala tu, yani kwa mfano mauzo ya muziki mtandaoni. Hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Mr Experience.